Dalili za saratani ya jicho kwa watoto, cha kwanza tunasema utaanza kuona jicho linang'aa. Kwenye mboni ya jicho pale katikati utaanza kuona kama jicho la paka linavyokuwa. Kwa hiyo especially ukiwa kama upo kwenye giza and then labda ukimwangalia mtoto unaweza ukagundua kirahisi zaidi. Lakini pia tunasema wakati wa kupiga picha, kama siku hizi tunatumia hizi smartphone kupiga picha, ukiweka flash inaweza ikakuonyesha upande mmoja jicho likawa linang'aa zaidi au kote ukaona hiyo dalili ya macho kama ya paka. Lakini pia kuna changamoto ambayo inaweza ikawepo awali, macho yakaanza kuwa na yanapinda au wanasema kengeza au macho yamekengeuka, wengine wanaita macho yanapinda. Hiyo nayo ni dalili ya awali. Kwa hiyo tunashauri, kwa mfano unaona mtoto ana makengeza, usije ukasema huyu alirithi kwa babu, kwa bibi alikuwa na makengeza. Tayari ni tatizo ambalo linatakiwa kuwa na attention kwamba inawezekana mtoto akawa na saratani ya jicho. Lakini pia anaweza kuwa na wekundu wa jicho ambao unajirudia rudia na ambao hautibiki kwa dawa. Yaani unakuta mtoto anaweza kuwa na jicho jekundu, jicho jekundu anapewa dawa, wekundu hauishi. Hizo ni dalili za awali. Lakini tunasema dalili za baadaye, unaweza ukaona jicho linaanza kutoka nje, linakuwa kubwa kwenda mbele, lakini baadaye inaweza ikatengeneza kidonda. Mbali na hiyo, baadaye anaanza kupoteza kuona. Kwa hizo ni dalili za baadaye.